Karibu Tuzo Online.
Karibu, kama bado huja subscribe nikumbushe kusubscribe kama hii ni mara yako ya kwanza unafika kwenye chaneli yetu, lakini kwa wewe ambaye tayari umesubscribe chaneli yetu, basi nikushukuru sana na uendelee kutufuatilia tukikuletea taarifa mbalimbali. Na siku ya leo tunaenda kutazama vikosi ambavyo vitaanza kwenye klabu za Simba na Yanga msimu ujao baada ya usajili kufanyika mkubwa kweli kweli kwenye msimu huu ulipomalizika. Tutaanza na kikosi cha Yanga na wale ambao watakuwa benchi, lakini pia tutamaliza na kikosi cha Simba ambapo kocha wa Yanga tunajua ni Nasreddine Nabi, wenyewe wanamuita Profesa, wakati kocha wa Simba ni Zoran Maki akiwa ameingia kwa mara ya kwanza kwenye klabu hiyo baada ya aliyekuwa kocha mkuu kufukuzwa na kufungashwa vilago msimu ulipomalizika kwa kufanya vibaya. Sasa tuanze na kikosi ambacho kitaanza kwa upande wa Yanga. Nimekutajia tayari kocha wa klabu ya Yanga, na golini ni kama kawaida Mdaka Mishale, wenyewe wanamuita Diarra, wakati namba 2 pale ni Msheri akiwa benchi anasikilizia kuingia. Na kwa upande wa mabeki, upande wa kulia ni Juma Shabani na Kibwana Shomari na upande wa kushoto ni Joyce Lomalisa pamoja na David Bryson, lakini pia Yasini Mustafa. Huku beki za katikati namba 5 ni Bakari Nondo Mwamnyeto, nyuma yake akiwa ni Baka beki kisiki huyu kutoka Zanzibar kule Ibrahim Bacca, wakati upande wa namba 4 ni Yannick Bangala, huku kwenye benchi akiwepo Dickson Job, na juu yao viungo kuna Bigirimana ambaye nyuma yake ambaye anakuwa anasubiri benchi anakuwepo Zawadi Mauya, Aucho benchi yupo Sure Boy, Faisal benchi yupo Faridi Musa. Wakati kwenye upande wa viungo wa juu na washambuliaji, upande wa kulia Aziz Ki, huku Dennis Nkane akiwa kwenye benchi, upande wa kushoto Morrison Kambole akiwa kwenye benchi na namba 9 Mayele, wakati Makambo akiwa kwenye benchi kusubiri kile ambacho kitatokea kwa wale ambao wameanza. Hiki ni kikosi cha Yanga, na sasa twende tukatazame kikosi cha mnyama Simba ambacho kinaweza kuanza kwa msimu unaofuata. Na hapa tunazungumzia pindi wanapokuwa wamekutana Simba na Yanga kwenye Kariakoo Derby, na tunajua tarehe 13 mwezi wa 8 itakuwa ni mechi ya ufunguzi kwenye ngao ya jamii watakutana. Hivyo vikosi hivi vinatarajiwa kuanza kwenye mchezo huo. Na kwa upande wa Simba, golikipa namba 1 ni Aishi Manula, Tanzania Wani pia huyu, wakati kwenye benchi akiwa anasubiri Beno Kakolanya. Beki namba 2 ni Shomari Kapombe, kwenye benchi yupo Israel Patrick Mwenda. Beki namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala, kwenye benchi yupo Gadiel Michael. Beki namba 4 ni Mohamed Ouattara, kwenye benchi yupo Kenneth Wilson Juma. Beki namba 5 yupo Inonga, kwenye benchi yupo Joash Onyango. Wakati viungo wa juu Jonas Gerald Mkude, kwenye benchi yupo Victor Akpan. Kanute kwenye benchi yupo Mzamiru Yasin. Okwa kwenye benchi yupo Chama. Wakati kwa washambuliaji, viungo washambuliaji na washambuliaji, upande wa kulia ni Pape Ousmane Sakho, kwenye benchi yupo Habib Kyombo. Upande wa kushoto ni Augustine Okrah, kwenye benchi yupo Peter Banda. Na kwa ushambuliaji Moses Phiri yupo pale namba 9, kwenye benchi yupo Manzoki. Hivi ni vikosi ambavyo vinaweza kuanza msimu ujao Simba na Yanga. Na hapo utakumbuka kuna wachezaji wengine hatujawataja wengi tu wa kutosha kwenye timu zote hizi mbili, lakini hebu tupe picha yako endapo vikosi hivi ambavyo nimekutajia hapa vinaanza, unataraji kushuhudia mechi ya namna gani?
Tuandikie maoni yako hapo chini, na kama bado hujasubscribe nikumbushe tena kusubscribe na uendelee kuwa nasi tukuletea taarifa mbalimbali hapa hapa.